Kwa ujumla, kitendo hiki ambacho simba huyu amefanyiwa kwa maana ya kuchezea manyoya yake inamfanya hafurahie, na ndiyo maana kama mmeweza kuona amekuwa akinyanyua kichwa chake na anatikisa mkia. Kwa hiyo kinampa furaha sana, kama hapa anajihisi kama anakunwa na kuondolewa miwasho ya hapa na pale. Kwa hiyo mara nyingi akimuona mtu, hasa wale ambao wamewazoea, huwa anawasogelea kwa ukaribu na kufanya kitendo hichi. Baada ya hapo huwa anaondoka kama mnavyomuona hivi. Kwa hiyo hiyo ndiyo furaha yake huyu simba ambaye yupo katika hii bustani ya wanyamapori Tabora.
Na kwenye yale manyoya yake ana mafuta mafuta kama yanavyoonekana hapa, ukimshikashika utaondoka na alama ya mafuta. Hayo mafuta sasa yeye huwa ni faida kwake. Akiwa porini analinda mipaka, anapokuwa analinda mipaka huwa anatumia hayo manyoya, akiyatikisa hivi ile harufu inatoka. Ile harufu ikitoka, kama ni simba yuko jirani mwingine ambaye anakuja kuvamia himaya, anaondoka kwamba asisogee, lakini akisogea kwa kulazimisha, hapo sasa ndo ataanza kugombana, kwa sababu atakuwa amevamia mpaka ambao sio wa kwake.
Kwa hiyo Watanzania, karibuni muweze kuona rasilimali hizi ambazo tumepewa. Nchi yetu imepata bahati ya kuwa na rasilimali nzuri namna hii za kuvutia. Karibuni sana muweze kuona vivutio hivi ambavyo mtaona kwa gharama nafuu kabisa.